Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, mimi nipo namshukuru Mungu naendelea vizuri, ila tu ni vile ambavyo mzee wetu Yevgeny Prigozhin ambavyo ameendelea kutufurahisha, kwa sababu nakumbuka siku kama tatu nyuma ulisema wamebakiza nusu kilomita kuchukua Ukraine iwe mikononi mwa moja kwa moja iwe mikononi mwa Vladimir Putin au mikononi mwa Urusi.
Ndiyo. Mm, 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 mm,
Lakini nakumbuka tena na uliongea kitu kimoja vizuri, ukasema huo ni mji ambao ulikuwa ni mji maalum sana sana sana.
mm,
Sasa labda ningetaka kujua mimi pamoja na wana IBM umuhimu wa mji wa Bakhmut.
mm,
Ukraine unauita Bakhmut, lakini ni mji wa Artemovsk.
mm.
Umuhimu wake kwa Urusi ni upi, lakini pia hasara zake kwa watu wa Ukraine kuipoteza Artemovsk ni zipi hasa?
Maanake ni kwamba kupoteza Bakhmut ni sana kusema umepoteza Donbas yote.
Okay.
Ya Donbas sasa hivi iko salama kwa sababu Bakhmut iko salama.
Mhm.
Donbas haikuwa salama kwa sababu Bakhmut ilikuwa iko bado iko chini ya vikosi vya Ukraine tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022.
Mm.
Na ndio maana mimi niliandika makala nikasema kwamba ushindi wa Vladimir Putin ama ushindi wa Urusi, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, upo mikononi mwa Bakhmut.
Mhm. Mm.
Bakhmut ulikuwa ni mji wa kimkakati, ulikuwa ni mji ambao ndo Ukraine na magharibi na Umoja wa Ulaya kwa unategemea sana.
Mhm.
Na ndio maana kuanguka kwa Bakhmut ni pigo kubwa, sio tu kwa Zelensky mwenyewe, ni pigo kubwa kwa Umoja wa Ulaya ama kwa mataifa ya magharibi yote kwa ujumla wake.
Mm.
Kwa sababu utakumbuka misaada yote ambayo umekuwa ukisikia ikipelekwa pale, kama ni vifaru, kama ni mifumo ya ulinzi, kama ni mamluki, lile kundi la mamluki la Marekani la Mozart lilikuwa pale.
Mhm.
Yaani nguvu kubwa ya magharibi yote ilikuwa iko Bakhmut. So Bakhmut ni mji wa kimkakati ambao ungemrahisishia Zelensky kukomboa majimbo mengine kama People's Donetsk Republic ama Luhansk People's Republic. Ingekuwa ni rahisi kwa yeye kuingia pale, kwa sababu miundombinu yote ya kuingia pale, ya kuingia Donbas iko Bakhmut.
Mm.
Hamna njia nyingine nyepesi, hamna njia nyingine rahisi ambayo ingemsaidia Volodymyr Zelensky na washirika wake wote kupenyeza ama kuingia ndani ya Donbas pasina kupitia Bakhmut.
Mhm.
Kule ndiko ambapo zilikuwepo underground trains, matreni ya underground haya.
Mhm.
Kule ndiko ambapo zilikuwepo zile njia karibia njia tano kama saba muhimu kubwa, umeona?
Mm.
Zilikuwepo njia za kusafirisha mizigo kama ni nini. Kule ndiko ambako kulikuwa na maandaki ambayo yalichimbwa miaka mingi sana.
Ah.
Kule ambako ndio kuna migodi pia ya chumvi vile vile ambayo iko pale. Kule ndiko ambako pia kuna migodi pia madini mengine hapo hapo Bakhmut. Pale ndipo ambapo ilikuwa ndo mji, ndo ngome. Unapozungumzia Donbas yote ilikuwa imebebwa na Bakhmut.
Mm. Okay.
Yaani ukiacha mbali Donetsk najua Donetsk tayari ishakuwa upande wa Urusi.
Eh.
Lakini sehemu hiyo baki nyingine ilikuwa nini? Ilikuwa ni Bakhmut.
Okay.
Na ndio maana ulikuwa ni mji pia wa kibiashara, ndugu yangu Mwakilembe. Ndio maana hapa hata wenyewe walivyoingia wengi na wanamuziki wazee wa kazi kazi sio mandazi, walivyoingia hapo Bakhmut wamefanikiwa kukuta viwanda vya wine viko vizuri kabisa, havijaharibiwa.
Mm. Mm.
Maana ni kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wanalewa pale. Ni tatizo kubwa sana Mwakilembe, sababu huwezi kuta, yani wao walikuwa wanalinda viwanda vya wine visije vikaharibika.
Eh.
Maana ni kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wanalewa pale hapo hapo Bakhmut hapo. Kuna viwanda vya wine vimekutwa havijaharibika hata kidogo, viko vizuri.
Mhm.
Na pia vile vile wanajeshi hao wa wengi walipoingia wamekuta chupa zaidi ya 600,000 zipo hai kabisa, hazijaharibika za wine.
Mm. Mm. Uh-huh.
Kwa Bakhmut uko ni mji mkubwa, ni mji mkubwa ambao pia ulikuwa umeandaliwa pia kimkakati na Zelensky mwenyewe na Ukraine kwa jumla tangu mwaka 2014.
Mm.
Na pia vile vile ni mji ambao kuna watu 70,000 kabla ya vita.
Mm.
Nadhani baada ya vita kutokea mji ule Karibia 70% ama 80% ya watu waliondoka.
Mm.
Kwa sehemu imebaki ni magofu, tuna majumba yapo na mafuvu yametapakaa ya kuhifadhia chakula labda.
Mhm.
Lakini kifupi ni kwamba
Mm. Aha.
unapata nafasi ya kukimbia kimbia, umeona, kwa sababu lazima pia uwepo ndani ya nchi yako.
Mm.
Lazima uwepo ndani ya nchi yako. Kwa sababu wewe unakimbia kimbia.
Mm. Watie moyo wa.
Nikasema Mwakilembe kwamba always, niliandika makala kama nakumbuka fupi tu, nikasema kwamba always there must be someone to give orders.
Mhm.
There always must be someone to give or to provide orders within a country.
Mm.
Hata kama wewe ndio kiongozi wa nchi na unakimbia kimbia, mara uko Ufaransa, mara uko Uingereza, mara umeenda wapi, mara umeenda, who is providing and who is giving orders in your country?
Mhm. Mm.
Na nchi iko vitani, nani anayetoa order zile za moja kwa moja?
Mm. Mm.
There must be some calls, wanapiga simu wale makamanda hivi na hivi. Nani atakuwa anatoa orders wakati wewe haupo? Sio, umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine unapoona nchi ya vita shindwa vita, usimwangalie mtu mwingine yote yule, mwangalie kiongozi anayesimamia hivyo vita.
Mm.
Angalia pale juu, angalia pale juu, nani yuko pale juu?
Mm.
Na kamanda ambaye kwa namtegemea sana, kamanda ambaye inasemekana hapa katika amepotea ama amekufa, lakini tumepata taarifa kwamba kamanda huyo ambaye ni kamanda wa Zelensky yuko mahututi hospitali anatibiwa, yuko mahututi.
Mhm.
Umeona?
Alipigwa kitu.
Taarifa za mwanzo yaani kama wiki mbili kwa haonekani.
Mm.
Taarifa ambazo zimetoka jana kwamba kamanda wa Zelensky ambaye ndio alikuwa anasimamia operation Bakhmut, yuko mahututi kabisa, anapigania maisha yake.
Mhm.
There always must be someone to provide or to give orders pale nchi inapokuwa vitani. Wewe unafikiri yeye Putin anakimbia kimbia ovyo ovyo?
Mm. Mm.
Unakimbiaje ovyo ovyo? Ndio wako wakina Shoigu, wako ndio wakina nani wale, wakina Surovikin, wako ndio utafahamu wengi, lakini wakina Dmitry Medvedev, lakini sasa there must be always someone to give orders in the country.
Mm.
Huwezi kaa rais unakimbia kimbia ovyo ovyo. Umeona? Unashindaje vita? Kwa Mwakilembe, Bakhmut ni uzembe mkubwa umefanyika, na wewe jiulize Mwakilembe katika lugha ya kawaida.
Mhm. Mm.
NATO peke yao wamechangia, wametoa bilioni 200, bilioni 200 dola za Kimarekani kwa Bakhmut peke yake.
Mm. Mm.
NATO peke yao, Bakhmut peke yake, NATO tu wametoa bilioni 200.
Mm.
Bakhmut peke yake, achana na Marekani. Ametoa zaidi ya bilioni si ngapi, si 50 pale Bakhmut peke yake.
Mm.
Madege hayo wanatoa, si mavifaru wanatoa ya kijingajinga, wanatoa sisi risasi, wanatoa mamluki. Gharama kubwa sana imetumika pale Bakhmut peke yake. Bakhmut ndio njia ya kuingia Donbass. Ukitoka Bakhmut unaingia Luhansk, Luhansk utaingia Donetsk, Donetsk utakuja kuingia huko wapi?
Mm. Mm.
Huko Sino Mariupol, utashuka baadaye uje Kherson uelekee Zaporizhia. Umeona? Lakini sasa rais hayupo.
Mm.
Rais yupo anakimbia kimbia tu, utafikiri anakusanya michango ya harusi. Wewe, which kind of president are you? Kwamba you are always running, you are always on the run. Who will be there to provide the orders kwa makamanda wako?
Mm.
Ni nani?
Mhm.
Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na tuliwaambia watu kwamba huyu bwana hawatamweza.
Mm.
Ile nchi imechakaa. Zelensky anauliza sema, oh, ni kweli Bakhmut yuko chini ya Wagner, lakini nini? Lakini Bakhmut imeisha.
Mm.
Sasa unataka isiishe?
Yeah.
Unataka isiishe?
Mhm.
Kwani pale wanacheza kombolela?
Sana.
Kwani pale kwa sababu wanasema oh Bakhmut. Maana nakumbuka pia hata Urusi alivyoondoka Kiev, akasema Kiev yenyewe imeisha.
Yeah. Mm.
Alipoondoka Dnipro akasema Dnipro yenyewe ile imeisha. Ameondoka leo alisema amechukua Bakhmut, akasema Bakhmut yenyewe imeisha, hamna kitu pale. Sasa ulitaka iweje?
Mhm.
Mariupol walichukua akasema Mariupol imeisha. Sasa hivi Mariupol imejengwa. Imejengwa magorofa pale Mariupol. Hali ni nzuri.
Mm.
Watu wanasafiri wana enjoy Mariupol pale. Umeona, tunazungumzia mwaka mmoja baadaye Mariupol imeshajengeka yote. Tumeelewa?
Yeah.
Sasa Bakhmut itajengwa tu.
Yeah. Uh-huh.
Sasa juzi akasema hapana, hajachukuliwa, kwamba baadhi ya wajeshi wake wapo wameng'ang'ania vigorofa, wapo kwenye vijumba fulani hivi pembeni kabisa, na leo wamefuatwa huko huko.
Mm.
Unaweza ukaimagine kwamba pembeni ya mji wanajeshi wa Ukraine wamekaa kama yatima, wanasikitika Mwakilembe.
Eh.
Wanasononeka, wanapiga stori kwamba hivi imekuwaje, tunaota ni macho yetu au nini kimetokea hapa, hivi imekuwaje? Wanasikitika.
Mm.
Unaona, lakini muda ambao wanasikitika sikitika wamefuata huko huko. Nakwambia leo hii yani maana taarifa ni kwamba mtu anaeleza Mpoki watu vuruga, ulisema kwanza ulisema kwamba sijui Bakhmut Zambia ndio imechukuliwa, lakini pembeni pembeni kuna vijengo vijumba jumba huko, wanajeshi wamejishikilia huko.
Mhm. Mm.
Sasa leo wamefuatwa, wamepigiwa huko huko, umeona, wamerudi nyuma tena, watafuata.
Okay.
Kwa hiyo Mwakilembe ni pigo kubwa katika siasa za dunia, ni pigo kubwa pia kwa Umoja wa Ulaya, ni hasara kubwa, na ni kwamba ni wazi kabisa Marekani na Umoja wa Ulaya wanahitaji kujitafakari upya, lakini kwamba kushindana na huyu bwana ni ngumu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Eh. Mm. Mm.
Anachoma, kwa sababu Urusi anachoma mji, anachoma mji, anachoma.
Mm.
So ukiangalia Mwakilembe, ukiangalia Bakhmut yenyewe ilikuwa imeisha, imetakatishwa, hata maisha pale hakuna.
Mm. Mm.
Ndio maana kwamba story kwamba kumbe mwanajeshi mmoja alikuwa amejificha, ndugu yangu Mwakilembe, sasa anaona aibu kutoka, natokaje?
Mm. Mhm.
Akaona njia pekee ya kutoka ili awe hai, inabidi avae nguo za kike. Na kweli mwanajeshi watu akachukua wigi akatupia kichwani, akachukua gauni lake zuri tu akavaa, Akachukua viatu vyake vya sikokoko akavaa.
Uh-huh. Uh. Mhm.
Huyu anatembea sasa, wengi wanamwangalia sasa, huyu ni mwanamke, lakini kuja kumwangalia vizuri kwa hapana, huyu ni mwanaume huyu. Wakamshuti watu, msingemshuti bwana, mungemwacha tu, angekuwa mfungwa. Wakasema kwamba katika moja ya principles za Wagner hawahifadhi wafungwa. Wao wanazika, wao ni kuzika, wahifadhi wao. Kwa Mwakilembe ni vitu ambavyo ni operation ngumu. Mimi nimeifananisha na operation moja inaitwa the Night of the Broken Mirror. The Night of the Broken Mirror ilikuwa ni operation maalum ambayo alianzisha rafiki wa Adolf Alois Hitler aliyezaliwa 924, namzungumzia Joseph Goebbels.
Uh. Mm.
Joseph Goebbels alianzisha operation maalum kwa ajili ya kuwasaka Wayahudi wa michongo michongo, na operation hiyo aliita the operation huo usiku huo wa kuamkia siku iliyofuata sasa ya hiyo operation aliita the Night of the Broken Mirror.
Yeah. Mm. Mhm.
Wayahudi zaidi ya 250,000 walikimbia nchi, wakimbia Poland, wengine wapi huko.
Mm.
Sasa hii Bakhmut watu 600,000 pale wameaga dunia, 600,000.
Mhm.
Waliokufa kama 300,000 na kitu, ambao hawana miguu, mikono, mabega, sididi, 300,000 pia.
Mm.
Kwa Bakhmut imeondoka Mwakilembe na watu 600,000. Umeona? Kwa ni kitu ambacho ni pigo lingine kubwa sana ambalo hatukuwahi kulishuhudia tangu mtanange huu uanze.
Mm.
Bakhmut imechukuliwa, dunia Mwakilembe imefurahi.
Mm.
Kwa hiyo wa magharibi wamekasirika, na ndio maana kuna bwana mmoja alisema kwamba Urusi akishinda vita ni hatari sana.
Mm.
Ni hatari sana. Ni hatari sana akishinda vita. Na sasa ndo anashinda hivyo. Hawezi sasa atashinda vita mara mbili, anashinda hivyo. Umeona? Na kauli ya Vladimir Putin amewapongeza sana vijana wa Wagner, amewaambia nyie vijana mko vizuri.
Mhm.
Amesema Putin mwenyewe kwamba vita vya Bakhmut vimekwisha.
Mm.
Sasa wewe mzee amesema kwa vita vimeisha, wewe nenda. Ameshasema mwenyewe jana Vladimir Putin kwamba vita vya Bakhmut vimekwisha.
Eh.
Sasa yeye amesema hivyo, wewe unatetea unajifanya, nenda sasa uone upepo wako unavyoenda vizuri. Umeona?
Mm.
Maana sasa anatumia supersonic sasa hivi. Anatumia yale makombora ya Kanzali yale.
Okay.
Yale mazito mazito mnapigwa kimbola wote.
Mm.
Unaona Mwakilembe anaweza akachimba usawa, likiwakosa kosa likatoa kwenye ardhi ya kawaida, linachimba usawa wa kilomita 1 mpaka 3 hadi hilo eneo hilo ndio limevurugwa hapo katikati.
Mhm. Ndio kwenda chini.
Mnaweza sasa mkaamua mfugie samaki au mfanyeje? Mnaweza mkaamua wenyewe hapa mngeweza kufugia samaki au mtengeneze mabwawa ya umeme mwanze kuvuna umeme. Mnaweza mkaamua.
Eh. Eh.
Au mpande miti au mgeuze kuwa sema makumbusho. Kwa hiyo Mwakilembe bado.